Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio anakuja kuyafunga maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam, na hapa akiwasili katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, pengine kwa ajili ya itifaki zitakazokuwa zikiendelea hapa. Kumbuka tu leo ndio kile kilele cha kufungwa kwa maonyesho haya ya Sabasaba mwaka 2022. Kutakuwa na nini? Tafadhali ambatana nasi tutakujulisha kile ambacho kitakuwa kikitokana na ufungaji huu wa maonyesho haya. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Leo hii ni tunaangazia ziara ya naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Patrobas Katambi. Yeye ameambatana na mwenyeji wake ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF, Hosea Kashimba. Wana jambo gani kubwa leo hii kwako wewe unayefuatilia maonyesho haya? Usisite, ni kupeleke moja kwa moja uweze kusikia kile ambacho wamekizungumza katika maonesho ya mwaka huu.
Nikushukuru sana kwa fursa hii. Zaidi ni shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa muda wote kuendelea kusisitiza uboreshaji hasa wa mafao, lakini pia stahiki za wafanyakazi na kuhakikisha Watanzania wanafanya kazi za staha, ikiwa ni pamoja na kufungua wigo mpana wa wawekezaji ambao utazalisha ajira kwa sehemu kubwa. Lakini katika kupanua wigo wa wawekezaji, sambamba nayo katika kulinda staha ya mfanyakazi, lakini pia afya na usalama mahali pa kazi. Kuna namna ambayo mfanyakazi ya kipekee kabisa ya kuhakikisha mfanyakazi anaingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na moja ya mifuko ya hifadhi ya jamii si mengine ni ile ile yenye historia kubwa inayoleta maendeleo makubwa kwa Watanzania, ukiwepo mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF, lakini pia mfuko wa PSSF. Mifuko hii kwa pamoja inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza inakusanya wanachama waajiri katika sekta mbalimbali ambako wapo wafanyakazi, kwa maana ya waajiri wale waingie katika mfumo wa kusajiliwa, ili baada ya hapo utekelezaji wa sheria uje katika namna ya kuhakikisha wanakusanya michango ya wanachama kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Na katika ukusanyaji wa michango ya wanachama kunakuwa sasa na wajibu wa kwanza wa mfuko kuhakikisha inalinda thamani ya fedha hizo za mwanachama mpaka pale ambapo atakuwa na wajibu wa kutaka kumlipa mfanyakazi. Atakapokuwa analipa mafao ama incentives zozote, lazima fedha ile iendelee kulindwa katika thamani. Kwa maana hiyo NSSF wameendelea kufanya kazi nzuri, niwapongeze sana. Wameongeza sasa hivi imejikita katika sekta binafsi, ambapo sekta binafsi inaenda mpaka hatua ya chini ya kumgusa mwananchi wa kawaida aliye kwenye kilimo, aliye kwenye biashara ndogo ndogo, kwa maana ya machinga, bodaboda, mamantilie, na walio kwenye sekta mbalimbali za ususi, ushonaji, na inaenda mpaka kwenye hatua ya juu ya waajiriwa ambao ni professionals, kwa maana managerial ni professional cadres. Wote hao walio katika private sector, serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan imewaangazia na kuwaona. Kwa hiyo imetengeneza skimu ambazo zitamgusa kila Mtanzania na kumboreshea maisha yake. Kwa hiyo kumekuwa na hamasa kubwa inafanyika na utoaji elimu wa kuweza kuhakikisha wanajiunga kwenye mifuko ile. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba mtu leo maisha yetu ya leo tunayaandaa vizuri na tunahakikisha tunachokizalisha leo kitufae kwa siku ya kesho. Kwa hiyo unapohifadhi fedha yako katika mfuko wa hifadhi ya jamii na ikawa salama na ikawa na thamani, maanake unajiandalia kesho iliyo njema kwa watakaostaafu, kwa ambao watapata madhila ya kupoteza ajira, watakaopata madhila ya wakati mwingine kujeruhika au kupoteza viungo kwa maana ya kupata ulemavu. Mifuko hii imekuwa na faida kubwa sana. Kwa maana hiyo wameendelea kufanya hivyo, na tukiona hata kwenye eneo jingine maelezo niliyoyapata, tumeona jinsi ambavyo kuna faida kubwa. Inajaribu kuandaa pia hata katika kutunza thamani ya mwanachama, inawekeza. Uwekezaji umekuwa na tija kubwa kwa sababu umekuza uchumi wa nchi. PSSF wamewekeza kwenye viwanda vya viatu, tangawizi, lakini pia wanawekeza kwenye majengo makubwa ambayo yote hii ni katika kulinda mfuko. Huyu mfanyakazi atakapostaafu au atakapohitaji kulipwa fedha zake azikute zikiwa na thamani na iliyoongezeka kwa kuepusha masuala ya economic crisis na depressions, lakini pia masuala ya financial fluctuations. Lakini zaidi pia kingine ambacho nimekiona, wamehudumia wanachama wengi sana katika kipindi hiki cha Sabasaba.
PSSF na NSSF nikiangalia daftari zaidi ya wahudumiwa 1500 na huku 2000 ambao wamepata huduma za moja kwa moja. Wameingia pia kwenye mifumo ya TEHAMA ambapo NSSF wanao pamoja na PSSF kwa ajili ya mwanachama kuweza kupata taarifa zake kiganjani kupitia simu, lakini pia hata kujisajili na kuhakiki taarifa kwa njia ya kimtandao zaidi na kuweka fingerprints kuliko kuambiwa zamani ilivyokuwa leta barua yako ya kuajiriwa. Ilikuwa ni usumbufu mkubwa kwa wastaafu. Lakini sambamba na hilo unaweza kupata statement ya michango yako inaendaje. Hii inatusaidia pia kwa waajiri walio sugu ambao hawana tabia ya kupeleka michango, kuwabaini mapema, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa sheria na kuhakikisha wanachama wanakuwa salama. Mwisho nieleze tu niendelee kusisitiza wafanyakazi wote, lakini pia waajiri hasa mahususi, ni kinyume cha sheria kuchelewesha mchango, na tumegundua wanaochelewesha michango katika mifuko ya hifadhi za jamii ndio wale ambao hawalipi mishahara pia na wanachelewesha mishahara. Sasa mjue kuanzia leo, ukichelewa kulipa mshahara wa mfanyakazi, maana yake ni umekwepa pia kulipa kodi, kwa sababu tuna pay as you earn mle, ni hela ya TRA ile. Lakini pia ukichelewa kulipa mshahara wa mfanyakazi, ujue pia wewe umekwepa kumchelewesha huyu mwananchi kuendelea kufanya maendeleo ya familia yake, lakini pia kutengeneza uchumi jumuishi na mzunguko wa fedha. Lakini utakuwa umefanya kosa jingine pia la kutokupeleka michango ya hifadhi za jamii PSSF au NSSF au WCF. Lakini pia kwa kufanya hivyo utakuwa umehujumu taifa letu kwenye eneo la uchumi, kwa sababu ukiwahujumu wafanyakazi wa Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake hutaki nchi yetu iendelee, na hii ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wadhamini NSSF Balozi Ali Idi Siwa, yeye katika mtazamo wa tathmini hii ya maonesho haya amekuwa na haya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tumekuwa wote katika banda hili, tumekuja tumekupokea. Kiufupi katika yale yote ambayo mimi nimeshuhudia ukiwa unaelezwa, moja ambalo nataka kulisisitizia ni matumizi ya teknolojia, jinsi ambavyo yanarahisisha kazi na jinsi ambavyo malengo yanafikiwa kwa kutumia teknolojia na kumrahisishia sio tu mfanyakazi lakini pia mwajiri, mwanachama au mwanachama, mwajiri wa mwanachama. Na unaona kwamba huko tunakokwenda shughuli za pension zitakuwa rahisi zaidi, nyepesi zaidi, kwa sababu mifuko yote miwili hii imewekeza sana kwenye kutumia teknolojia. Na jambo hili kwa kweli katika dunia ya leo, usipotumia teknolojia basi mambo yatakuwa magumu. Na hili ni jambo la kuwapongeza sana wakuu wote wa mifuko hii miwili ili waweze kuongeza nguvu zaidi tuweze kwenda mbali zaidi. Lakini la pili ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kupanga muda wako na kuweza kutembelea hapa, kwa sababu mnapokuja viongozi kunatokea mambo mawili. Moja ni fursa ya kiongozi kwa muda mfupi kupata picha ya mfuko kwa ujumla. Kwa muda mfupi sana unaelezwa process zote zilivyo na unapata fursa pia ya kuona mafanikio na matatizo. La pili ni yale maneno yenu mnayosema. Mnatupongeza sana, mnatupa nguvu sana, mnatu encourage. Yale tunayofanya, kama kuna sehemu hazikukaa sawa, hamfichi, mnatuambia hapa ongezeni bidii, hapa fanyeni hivi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kutupima. Sisi tunapimwa na viongozi walio juu yetu, lakini tunapimwa pia na wanachama wetu. Wanatupima wanaposema siku hizi bana NSSF au PSSF unapata mambo yako kirahisi, unatumia simu, kule ni kutupima. Na wakiridhika sisi ndio ambapo tunafurahi. Lakini wengine pia wanaotupima ni waandishi wa habari. Wao wakisikia kijineno kidogo wanakifanyia utafiti, wanaona kwamba neno hili asili yake ni nini. Je, ni mafanikio au ni udhaifu? Sasa haya yote ushiriki wao pia ni mzuri sana. Kwa hiyo sisi tunakuombeni viongozi, kila tunapokuwa na shughuli na kila mnapokuwa na wasaa, mje mtutembelee, mtusikilize na muendelee kutushauri. Asante sana.